Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea imeweza kubaini kampuni ya Yara Tanzania Limited ambayo ni mfanyabiashara mwigizaji mkubwa wa mbolea nchini, kwa kupitia ghala lake la Tabora imekuwa ikifungasha mbolea zilizokwisha muda wake na kuzifungasha kwenye vifungashio vipya ambavyo vinaonyesha kwamba mbolea hiyo bado inafaa kutumika. Naamini kwa kutumia vyombo mbalimbali mmeweza kuiona hilo swala lilivyokuwa linaendelea, lakini kimsingi mbolea iliyokwisha muda wake haipaswi kabisa kutumika au kufungwa upya. Kwa hiyo baada ya kubainika hivyo, mamlaka imefunga ghala la mbolea za Yara Limited zilizoko Tabora na pia imefunga ghala za mbolea ya Yara zilizoko Mbeya, ambapo jumla ya tani 7 zimekutwa zikihifadhiwa wakati kwenye mifuko ambayo muda wake unaonekana umekwisha. Katika mwendelezo huo huo, tumeendelea na operation ya kuhakikisha kwamba aina zote za udanganyifu zinazofanywa kwenye mbolea, hususan mbolea ya ruzuku, zinaendelea kudhibitiwa, na kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Songwe tumeweza kubaini udanganyifu uliofanywa na baadhi ya wafanyabiashara kwa kushirikiana na wakulima wasio waaminifu, ambapo wafanyabiashara hao na wakulima wasio waaminifu wamekamatwa na wameweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Tulikuwa tunajaribu kuongelea hali ya upatikanaji wa mbolea nchini, tukizingatia kwamba tuko katika msimu, katikati ya msimu wa kilimo, na kikubwa ni kwamba mahitaji ya mbolea kwa mwaka mzima ni tani 848,884, lakini mpaka tunakwenda Disemba upatikanaji, manake mbolea zilizopo nchini zilikuwa ni jumla ya tani 797,871. Sawa. Sasa hii ni kutoka kipindi cha Julai Disemba, kwamba upatikanaji wake ulikuwa ni tani 797,871. Lakini tukumbuke kwamba katika kipindi cha Julai Disemba pia kuna tani za mbolea zimetumika katika uzalishaji katika kilimo. Kwa hiyo tani zilizotumika katika kilimo kwa kipindi kilichopita ni karibu ni tani 447,603, si ndio? Tani 447,603. Sasa tukilinganisha na mahitaji ambayo tuliyakadiria kuwa ni tani 848,484, na tukiangalia tani ambazo zipo zinapatikana upatikanaji wake nchini, tunasema kwa makadirio tulionayo na kwa mbolea tulionayo, si ndio, utoshelevu wa mbolea Vis-a-vis mahitaji ni 103%, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio 103%. Kwa hiyo sasa tukiachana na hizo, tukimaliza hilo swala la statistics, tunakuja swala la what went wrong, nini kimetokea kwa Yara. Yara ni kampuni ambayo imekuwa ikitusaidia sana katika kupatikana kwa mbolea nchini. Kwa hiyo na sisi kama mamlaka tunaendelea kuchunguza, kuangalia kwa undani tatizo kubwa linalojitokeza ni nini. Nafikiri huu uchunguzi ambao unaendelea kufanyika na ukamataji tuliofanya utatupa picha halisi ya kujua kwamba tatizo kubwa ambalo limeikabili kampuni hiyo ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye sekta hii ni nini. Kwa hiyo tutakapopata hilo jibu tutakuja kuwapa taarifa. Lakini kingine ambacho tumekiuliza ni wale wakulima ambao wameathirika, wameshanunua mbolea hiyo, nini kifanyike? Moja ni kwamba mbolea iliyokamatwa ni mbolea ambayo ilikuwa inafungashwa ili kupelekwa kwa wakulima. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwanza tumelibaini kabla zile mbolea hazijafika kwa wakulima.